Ni tukio la kushitusha na kuhuzunisha miongoni mwa wakazi wa jijini Mbeya mara tu baada ya kupata taarifa za kifo cha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Husein Kandoro. MbeyaYetuOnlineTV imekutana na wadau na baadhi ya waandishi wa habari wa jijini Mbeya ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa karibu sana na marehemu Abbas Husein Kandoro wakati akitekeleza majukumu yake ya kazi enzi za uhai wake.
Ndugu yangu Abbas Kandoro ambaye ujumbe wake mpaka leo umeniingia kichwani na alinifundisha kazi. Kila mahali ambapo Kandoro alikuwa anakwenda ilikuwa ni darasa tosha ambalo alikuwa ananifundisha. Kweli nimepata masikitiko makubwa Abbas Kandoro kutoweka, lakini kwa kuwa vitabu vitukufu na vitakatifu vinasema kwamba Mungu amempenda zaidi, mimi naamini kwamba Mungu amempenda zaidi. Kwa kweli ametuachia mambo mazuri ambayo sitawahi kumsahau Abbas Kandoro. Nimekuwepo hapa kama mfanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania Mbeya tangu mwaka 2008. Shule ambayo nimeipata kutoka kwa hayati baba yangu Abbas Husein Kandoro ni shule ambayo ninajivunia. Kama kuna watu wengine ambao wamejifunza kutoka kwa Abbas Kandoro, basi utendaji wangu wa kazi wa kila siku ni kwa sababu ya Hussein Kandoro. Mimi niwape tu pole wananchi wa Ihemi pamoja na familia nzima, lakini pia katika mikoa ambayo amefanya. Nakumbuka kwamba Abbas Kandoro amefanya mkoa wa Dar es Salaam, amefanya mkoa wa Tabora, amekuja hapa Mbeya, amefanya mkoa wa Mwanza, akaja hapa Mbeya. Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha ndugu yangu Abbas Husein Kandoro ambacho najua kwa umri aliyoutumikia taifa hatutasahau. Mimi binafsi nitaendelea kumuenzi na nitaendelea kumkumbuka kwa namna ambavyo alitumikia taifa kwa uadilifu na uaminifu mkubwa ambao tunapaswa vijana ambao tunaendelea kufanya kazi ambazo Abbas Kandoro amewahi kufanya, ndugu zangu ambao wanafanya kazi ambazo Kandoro amewahi kufanya, basi wamuige ambavyo alifanya.
Kihistoria, Kandoro amekuwa mtendaji wa serikali kwa muda mrefu na kumbukumbu zinaonyesha kwamba miaka ya nyuma pia aliwahi kuwa mkurugenzi, aliwahi kuwa mchumi katika jiji la Mbeya, wakati ule ni halmashauri, na baadaye alipata nafasi tena kuja kutumika kama mkuu wa mkoa wa Mbeya. Katika hali hii, katika mambo mengi aliyofanya ni mengi katika mkoa wetu, lakini pia tuchukue nafasi ya kusema kwamba ni mkoa ambaye chama cha waandishi wa habari cha Utalii na Uwekezaji ambaye wakati kinaanzishwa ndiye tunaweza kusema tulipata baraka zake za kuanzishwa kwa wakati tunaanzisha chama hicho. Tulipopata nafasi ya kwenda Malawi kutembelea wenzetu wa Malawi, tulipata baraka zake, na tuliporudi kutoka Malawi tulipata baraka zake. Kwa kweli tuna mengi ya kumkumbuka Kandoro kama chama cha waandishi wa habari za utalii na uwekezaji kwa maana ya TAJAT. Katika hili mimi kama mwenyekiti wa chama hicho pamoja na wenzangu wanachama tunatoa masikitiko na pole zetu nyingi sana kwa msiba huu uliotukuta, na hasa kwa familia yake pamoja na jamaa ambao walikuwa karibu sana na Kandoro. Alikuwa mpole, alikuwa muungwana, alikuwa mchapakazi, alikuwa ni mtu ambaye hana makuu. Huu mkoa ulitulia, katika kutulia kwake tuliona matunda yake. Watu walikuwa, amani ilikuwa imechukua nafasi ambayo ndio inaendelea mpaka leo, na naamini hata aliyepokea kijiti mwendelezo wake tunauona.
Naam, ninaitwa Charles Mwakipesile, ni mwanahabari mkongwe kitaaluma, lakini pia kwa upande wa chama mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa na mjumbe wa kamati ya siasa katika jiji letu la Mbeya, lakini pia halmashauri kuu ya mkoa wa Mbeya. Tumepokea, na mimi mwenyewe binafsi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za msiba wa mpendwa aliyekuwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, mzee wetu Abbas Kandoro. Nilimfahamu mzee Kandoro kwa ukaribu sana, kwanza kwa sababu ni kada mwenzangu, tulifanya wote kazi za chama. Lakini pili, nilimfahamu vizuri mzee Kandoro, nilifanya naye kazi kwa ukaribu kutokana na kuwa mwanahabari, nimefanya naye kwa ukaribu sana, tukiandika habari mbalimbali na akihamasisha maendeleo. Lakini tatu, mimi ni mshereheshaji, ni MC kubwa tu, nikiendesha shughuli kubwa za kiserikali za matukio mbalimbali. Mzee Kandoro alipenda kuniita mshauri wake wa mambo ya matukio na nini, kwa maana kwamba hakukuwa na tukio ambalo mzee Kandoro alikubali liendeshwe na mtu mwingine zaidi yangu mimi.
Huyu mzee tumepoteza hazina kubwa, tulimtegemea hata wakati anastaafu. Alituongoza hapa mkoa wa Mbeya kwa zaidi ya miaka 6, miaka 6 na takriban miezi hivi. Kwa hiyo utaona kwamba Mheshimiwa Rais alimwamini kwa viwango vikubwa sana, lakini utaona kwamba ni mkuu wa mkoa senior. Amewahi kuwa mwenyekiti wa wakuu wa mikoa kwa muda mrefu sana, amekuwa mkuu wa mkoa kwa maeneo mbalimbali, Tabora, kule Dar es Salaam. Ni mtu ambaye alikuwa na hekima kubwa. Mimi nasema wana Mbeya, taifa na Iringa kule nyumbani kwao wamepoteza mtu mmoja wa muhimu sana. Kila alipozungumza mzee Kandoro lilikuwa ni darasa. Na ninakumbuka moja ya kitu ambacho alikuwa anasisitiza mzee Kandoro, alisisitiza utumishi uliojaa uadilifu. Aliwaambia wakati wote akiwaapisha wakuu wa wilaya, watendaji wa serikali, alisema ofisi za watendaji wa serikali ziwe kimbilio la wananchi.
Kwa kweli kifo cha Kandoro kimenisikitisha sana, kimeniumiza sana. Hasa ukichukulia kwamba juzi tu nimeona katika kupitia vyombo vya habari waziri mkuu akiwa ameenda kumsalimia pale Dodoma, na matarajio yangu na mimi nilikuwa namuombea heri kwamba nategemea kwamba baada ya siku mbili nitaambiwa mzee Kandoro karudi katika buheri yake ya afya akawa mzima. Lakini leo katika mambo ya, yani kitu ambacho kimeniumiza sana ni kuambiwa kwamba mzee Kandoro kafariki dunia. Kwa kweli imeniumiza sana, na tunaombea kwa Mungu tumepata pigo kama taifa, kama Watanzania.
Kwa kweli, kiukweli kabisa, kifo cha mzee wangu mzee Abbas Kandoro kiukweli kimenishtua. Nimekuwa nimekosa ujasiri baada ya kupata taarifa zake kwamba mzee wangu nilimjua sana, nimepata bahati ya kushiriki naye maeneo mbalimbali akiwa kikazi, lakini akiwa kichama, nimefanya naye kazi. Kiukweli nimepata hofu, nimeshtuka sana. Nikajiuliza, hivi Mungu, hii inakuwaje? Lakini kama kwa kuwa ni kazi ya kwako na haina makosa, basi tunakushukuru Mungu, kama tu anakokwenda mzee wetu anakwenda kuwa salama.
Inahuzunisha na kutia simanzi, lakini hakuna njia nyingine ya kufanya. Linalopangwa na Mola hakuna wa kuzuia. Hatimaye mzee wetu Abbas Husein Kandoro hatunaye tena duniani. Kila nafsi lazima itauonja mauti. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.